Kuzungumza na dada yetu Maimatha na tuko naye hapa. Hii ni kwenye Mai kwenye kufunga mwaka bwana. Mai naye kaamua kutuletea jambo lake.
Ndio. Yes.
Damai, how do you feel kwanza kufanya kitu kikubwa kama hichi mwisho wa mwaka? How do you feel?
Namshukuru Mungu and nawashukuru nyinyi pia kwa sababu nyinyi ndio marafiki zangu ambao kwa pamoja sote tunafikisha ujumbe kwa wananchi. Ya hivyo, sio mwamba sana, sio mjuzi sana, ni mipango ya Mungu tu, na yeye ndo namtegemea. Na waamini nyinyi pia, bila nyinyi mimi siwezi kuwa hivi nilivyo. Na waamini wananchi, bila wananchi siwezi kuwa mimi nilivyo. Ya, namwamini pia na Mungu kama nilivyosema.
Okay, sawa. Kuna beef kale ambayo linaendelea hapa kati na nadhani umelizungumzia kwenye ICU juzi kama nakumbuka vizuri between kaka yetu Mzee Yusuf, baba yetu Mzee Yusuf, lakini pia na Haji Manara.
Yes.
Baada ya Mzee Yusuf kuzungumzia ndoa ya Haji Manara na kuwazungumzia kuwa wataachana.
Ndio.
Kiupande wako mtazamo wako umekaaje? Mzee Yusuf kitu ambacho alikifanya ni kizuri kumzungumzia Haji Manara kwa namna moja au nyingine, kutokana na yeye alishawahi kuingia kwenye ndoa ya wake wawili?
Kwa mfalme Mzee Yusuf naweza kusema ni mzoefu. Amepitia kashikashi nyingi na tunaona wazi alishawahi kuwa na mke zaidi ya, amini wake zaidi ya wawili. Kwa hiyo anachokisema kwa umri wake inabidi tukisave. Na kaka Haji, this is digital life. Hatuwezi jua kwa miaka hii wanawake wengi wamefunguka, sijui unanielewa. Kwa hiyo inawezekana wazi kabisa wanaelewa, wamemsoma kaka Haji Manara ni mtu wa aina gani. Na nikimzungumzia kaka Haji Manara ni yeye ambaye usiku wa leo hii anapokea tuzo ya msemaji bora. Yes. Na ukizungumza hivyo maanake sasa hivi maisha yamebadilika tofauti na kipindi Mzee Yusufu mfalme ana wake wawili. Kwa hiyo hatuwezi jua wake wa mzee, amini wake wa Manara wana tofauti gani na wake wa Mzee Yusufu. Kwa hiyo wacha tumpe time Haji Manara na wacha tumsikilize Mzee Yusuf, na after a while tutaona matokeo.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanamzungumzia sana mke wa Haji Manara for the first time, yule mke wa pili yule aliolewa.
Mke yupi?
Jina lake kachangamka kidogo.
Yule sikachangamka.
Sasa baada ya kuingia mtandao na kuanza kuwasema kuzungumza na watu kuhusiana na yeye alivyoambiwa kaenda kwa Haji kufuata hela na nini, watu wakawa wanasema bwana, kwa ndoa hii hatuwezi kuiona ikidumu. Watu wakawa wanazungumza hivyo. Kwa upande wako, baada ya kuiona ile video kwa anazungumza na hii kauli ya Mzee Yusuf, umelelate kitu gani hapa kati?
Masuala ya ndoa ni masuala very sensitive. Tuache wanandoa wenyewe jamani. Yule dada hana neno, ni vile tu amechangamka. Amechangamka kweli kweli, tofauti na Ruby. Amechangamka mpaka amechangamka tena. Na hii isitufanye kwamba tum define mara mbili tatu. No, tumpeni wakati wake, tumpeni nafasi yake. Yeye ni mke wa mtu jamani.
Sawa.
Tumheshimu tu kama mke wa mtu, mke wa kaka Haji. Tuishie hapo. Unajua Watanzania sisi tunapenda kujikuta sisi wenyewe ndo walimu, sisi wenyewe ndo madaktari, sisi wenyewe ndo wagumba kuzalisha watu, sisi wenyewe ndo kila kitu. No, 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 no. Kwenye masuala ya ndoa, masuala ya mama na mtoto, tubakishe maneno. Yes, yes, tubakishe maneno.
Sio tunaongea kila kitu.
Tubakishe maneno, tubakishe. Kuna thawabu kwenye kubakisha maneno.
Okay.
Hii ni kutokana na ile perception ya mtu mwenyewe. Kila mtu anajua nini anachowaza, nini hivi. Kwa hiyo tubakishe maneno.
Sawa. Mimi nimeona kuna kitu mmekizungumzia kuhusiana na swala la Aristote. Aristote sasa hivi mmesema amebaki kuwa chao wa Irene Uwoya na Diamond Platnumz.
We.
Kwa mujibu wenu sasa.
Kwa sababu gani?
Kwa mujibu wenu sasa.
I see you.
Nimeona mzee ICU madaktari
Madaktari. Madaktari njooni.
mmezungumzia hivyo. Kwa nini mmemzungumzia Aristote amebaki kwenye hizo engo mbili, kwamba ameshafulia mazima kule kwenye yale mawigi na nini, tumtoe Aristote sasa hivi?
Aristote, Mungu atamfanyia wepesi.
Amina.
Lakini tuliona misukosuko aliyopitia baada ya kumkandia Wemasepetu.
Yes.
Tuliona na tunaendelea kuona maisha yanayoendelea nayo kwa sasa.
Siwezi kusema kwamba yuko kwenye maisha mabaya, no, yuko kwenye maisha mazuri tu, lakini challenge as a human being lazima ziwepo pale ili kumfikisha kwenye kilele. Na Mungu anapokupa challenge anajua unaziweza na utazivuka salama. Kwa hiyo kwa Aristote, zamani tunajua alikuwa anauza mawigi kama mimi, lakini kwa sasa anauza viwanja. Tukae humo viwanja hivyo, tukae humo, yani tukae humo, kwa sababu ukienda hata ofisini kwake hukuti wigi hata moja.
Koka wa dalali.
So angekuwa na uwezo wa kubeba viwanja akapeleka ofisini kwake, au kubeba ramani za viwanja akapeleka ofisini kwake tu, tungezikuta. Hata sasa hivi tukisema twende jamani, tungezikuta. So for now ni mtu wa viwanja na ni fursa nyingine, wale wanapenda kujenga, wale wanapenda kuwekeza kwenye ardhi, Aristote yupo na anawakaribisha. That's it.
Sawa. Damai, mimi nataka nikuulize kitu. Umezungumzia Aristote kaingia kwenye masuala vile, ni kwamba kuna mtu amempatia Aristote vile viwanja na anafanya biashara, ama aliviwekeza way back na kwa sasa hivi ndo anafanya hiyo biashara?
Being a dalali ni kuona kitu fulani. Hata sasa hivi ni kwamba mimi nauza simu yangu. Wewe unatoka, jamani kuna simu inauzwa. Ukipata mteja unamwongezea 10,000 unapata chako.
Okay.
Kwa hiyo being a dalali sio mbaya, ni fursa nyingine tena. Yes.
Sawa. Kwa hiyo tukimwangalia Aristote sasa hivi unahisi akibaki huko kwenye udalali na ule uchawi ambao umeuzungumzia, atakuwa kwenye ile level ambayo tulimzoea kumuona Aristote yule ambaye tumemzoea?
Kwa sasa Aristote tukimtaka tunatazama video za Irene Uwoya, na haijalishi unafanya nini, unakunywa chai, lunch time or wherever. Kwa hiyo ndio yule yule Aristote ambaye tumemzoea, ila tu mawigi hauzi, anauza viwanja. Tukae hapo hivyo, tukae hapo kama na tunajua kama yeye ni dalali wa viwanja, tukae hapo.
Tukae kwenye viwanja. Okay. Sawa, tukae kwenye udalali.
Damai, umekuwa ukiandaa matamasha, nadhani si tamasha lako la kwanza kuliandaa Funga Mwaka, na najua unajua challenges nyingi sana ambazo mnazipitia pale ambapo mnaandaa matamasha. Tumeona Harmonize aliandaa tamasha lake na jana limefanyika tarehe 25. Viingilio vilikuwa expensive kidogo, mamilioni huko, lakini pia ndo nataka nikuulize kama wewe mwandaji tamasha, najua ni Mbeya, kwa Harmonize, kwa jinsi ambavyo uliona Harmonize alifikia lengo kwa mtazamo wako?
Mwacheni Harmonize apumzike jamani, maana juzi kaachana na Kajala, leo hii hajajaza kwenye event yake. Mara wengine wanasema amegeuka kuwa na ugomvi na marafiki zake ambao hawajanunua meza. So wacha tumwache Harmonize, tumpe nafasi aweze kuingia studio, atupe hit moja amazing ambayo tutaanza nayo January. Harmonize, I wish you all the best. Kufanya event sio rahisi. Kufanya event ni kuzungumza na wananchi kwa njia nyingine kabisa, na lazima useme na mifuko ya wananchi, ya kuwawekea wananchi kiingilio kikubwa, ina maana kuna mahali unawagawa, hutaki kuwagawa. Na huu ni usawa wa Mama Samia. Kuna wakati uko vizuri, kuna wakati unakuwa wastani. Kwa hiyo cheza na wananchi. Kama wewe ni mwanamuziki wa wananchi, cheza na wananchi. Ya, cheza na wananchi. Cheza kama
Harmonize alishindwa, alifeli amini kucheza na wananchi.
hivyo hivyo hivyo. Hivyo.
Unataka kuniambia kuwa Harmonize kwenye show yake ya jana alikula za kichwa?
Kana kwamba kwa jinsi ambavyo habari nimezipata, japo na mimi ndo ninaingia ndani nijue nimekula za bega au nimekula za kichwa au za mguu.
Okay, sawa. Diamond pia na ya kwake, lakini pia viingilio naye ni viingilio vile vya kikubwa, milioni 7.5, milioni 5, mamilioni ya fedha. Kwake kwa Diamond tunaonaje? Kwa sababu bado hatujaanza kuuploadiwa zile video zetu zile.
Uzuri wa Nasib, mbali ya wote, ana watu wake ambao he can even give them a complimentary for vyovyote vile wakajaa. Yeah, so msishtushwe milioni 7, milioni 8, no. Hiyo ni mambo ya branding tu. Yeah, I'm sorry Nasib. Hiyo ni mambo ya branding. Japo katika mambo ya branding wako wengine wananunua kweli milioni 8.
Wanunua kweli milioni 7, kama ambavyo tunamjua Diamond Platnumz ni mwanamuziki namba 1, mwanamuziki ambaye hata usiku wa leo na yeye pia anapokea tuzo ya pongezi kwamba ni mwanamuziki namba 1 wa Bongo Flava. Kwa namna hiyo being namba 1 in Bongo Flava maana yake kwamba wewe ni mbunifu, you can play this, you can play that. Ina maana yuko vizuri. Unajua ukisema milioni 7, milioni 8, milioni 10, kuna wengine watanunua kweli na kuna wengine utawakaribisha. Kwa hiyo he's super, Nasib, he's super duper. Yes.
Kabla sijamwachia mwenzangu hapa, ningependa nikuulize hili pia. Kwa HARMONIZE kuweka kiingilio milioni 5 ilikuwa ni sawa kwa ukubwa wake?
HARMONIZE bado, ngoja akue. Ngoja. HARMONIZE anakuwa, atakuwa na ataendelea kukua na atafika hapo alipofika. Hamna neno, hii ndio Tanzania. Keki ya Tanzania ni kubwa sana jamani. Kuna kina Marioo, kuna Diamond Platnumz, kuna wengine kina Mimi Mars na kadhalika. Na hata Vanessa atarudi, bado nafasi yake itakuwa pale pale. Yes. Kwa hiyo keki ni kubwa, nafasi bado ni kubwa, hakuna neno. Yes.
Okay, sawa.